Pengine labda itakuwa ni kama mwembe wa uani kwa Simba kwa mechi ya hii ambayo tunakwenda kuishuhudia. Tumeona Bravos alicheza hapa na Coastal Union.
Ukubwa wa Simba uheshimike tena kwa adabu kubwa.
Sure. Sahihi.
Mambo walioyafanya Afrika kwa miaka 7, ndani ya miaka 7 wamecheza robo fainali 4 kombe la klabu bingwa, wamecheza robo fainali 1 ya kombe la shirikisho.
Yeah. Yeah.
7 years.
Yeah, sure.
Namba zao ziko pale.
Sahihi.
One of the best teams in Africa. 2023 Disemba tulishuhudia uzinduzi maalum mpya wa kisasa na wa kipekee wa AFL, kwa maana African Football League, ndani ya Benjamin Stadium.
Yeah, sure.
Infantino ndani ya nyumba, mwenye mamlaka ya soka, yani ulimwengu mpaka Messi alikuwa anajua Infantino yuko Dar es Salaam.
Duniani. Yuko Tanzania.
Dar es Salaam Temeke cha ng'ombe.
Dar
Magonjwa Tanzania mbali, yani mpaka alijua yuko cha ng'ombe.
es Salaam cha ng'ombe.
Yes.
Sawa sawa, kwa Mkapa.
Si, ramani nasoma wakiposti watu wa FIFA ilikuwa inaonyesha pale.
Yeah. Dunia ikajua. Lazima waweke location.
Kama mlikuwa mfuatilii, yes, location ipo.
Yeah.
Lazima wenzetu wako professional.
Sawa sawa.
We good?
Yeah.
Kulikuwa na Arsene Wenger, one of the best coaches kuwahi kutokea, ambao wanaibua na kuvumbua na kuboresha vipaji Uingereza, watu walioboresha, walioshiriki kuboresha ligi kuu ya EPL.
Na mkurugenzi wa ufundi. Arsenal.
Arsene Wenger yupo.
Okay.
Top 3 coaches yumo since 1998 to 2010 na kadhaa pale, zaidi ya miaka 15 16,
Wa muda wote. Sawa sawa. 16. Yupo.
mwongo mmoja na nusu. Yes, Ferguson, Wenger anafuata. To me, walioiboresha EPL toka miaka ya 90, Wenger yuko pale.
Sawa.
Kwa nini? Ametoa nyota mahiri sana kina Cesc Fabregas, you good?
Sure.
Thierry Henry, Robin van Persie, Nasri, tutachoka. Ebue kwanza aliwafanya Waafrika wapate thamani kubwa sana, kina Michael Essien, John Mikel Obi, kina Didier Drogba.
Wako wengi na wakang'aa sana. Yeah. Yeah.
We can talk here no, Didier Drogba of course, au nazungumzia Arsenal, nini Chelsea.
Chelsea, yeah.
Maanake kuna Mourinho, kuna Wenger na kuna Ferguson. Lengo langu lilikuwa ni hao top 3 coaches.
Top 3. Yeah.
Yes.
Sawa sawa, sawa sawa.
We good.
Yeah.
So Simba tuipe heshima yake. Ilishuhudiwa na hao watu wakubwa kabisa.
Sahihi.
Alikuwepo pale Daktari Motsepe
Yeah.
na wajumbe wengi wa FIFA, CAF na wengineo.
Pana kafu, yeah, sure.
Mlengwa ni kuboresha zaidi ligi ya Tanzania na kuipa thamani ligi ya Afrika.
Sure.
Ndio maana Tanzania tulifanyiwa kwetu uzinduzi dhidi ya nani? Al Ahly, mabingwa wa muda wote wa Afrika, mabingwa wa kihistoria ya Afrika.
Bingwa muda wote. Sawa.
Simba kubwa.
Sure.
Bravos ni mchekea mno kwa Simba. Simba akishindwa, oh yeah, mno Simba.
Acha bwana. Mchekea mno. Unajua umetumia neno mno.
Yani nimejaza namna hii ili iwe na ujazo.
Sasa.
Iwapo Simba atashindwa kupata toso ushindi, tunahitaji alama 3 kwanza.
Yeah, alama 3.
Tunahitaji alama 3 zilizoshiba zenye ubabe, yes, ili kwanza tukawe kinara wa kundi kabla ya mazungumzo mengine ya alama.
Magoli mengi. Yaani kabla hajazungumza kingine unatulia kwanza.
Una relax, unaenda away kwa heshima. Nadhani atakuwa Mwarabu mmoja wao wale, Constantine sio ni nini, watajua wenyewe.
Sasa.
Tuenda kwa Mwarabu mmoja, tutamheshimu, tutamwambia ukizubaa tunakutafuta alama 3, lakini tuna magoli ya kutosha.
Akifanya kama anajitikisa kaisha.
Tunamtafuta alama 3, lakini tutamheshimu.
Sasa.
Tutarejea nyumbani, tutampiga mtu vizuri.
Hapo nyumbani uhakika.
Simba ni timu ambayo imeleta mwalimu ambaye anatuonyesha wapi naelekea,
Sure.
where I'm going to be.
Sasa.
Tumetoka wapi, wapi tulipo na wapi tunataka tuelekee. Yani Simba unaiona Simba ya mwaka jana sio hii.
Sasa.
Yani uwanjani wanakuambia hawatumii maneno.
Sio hii. Yeah, sure. Mpira unaonekana.
Thank you very much indeed. Yani hata yule Kapombe na Shabalala wa msimu uliopita, tofauti.
No.
Manula si huyu jamani aliambiwa ameuza timu.
Kweli amerudi.
Si huyu hapa kapeleka AFCON Tanzania tena upya. Upya.
AFCON hii hapa.
Tunaanza upya.
Mwamba karejea.
Of course, Simba golini wana Kamara, wana Ayuba anarejea mazoezini, wana Aishi Manula.
Kwa tano.
Top 3 goals keepers ambao wapo kwenye mataifa yao.
Yeah, sure.
Ayuba anakosa mwendelezo tu, majeraha majeraha, lakini timu ya taifa yule anatakiwa aitwe yule. Mzuri.
Lakini Aishi Kamara oh.
Sijuzi mkutano huku na huku.
Tumeona Tanzania.
Guinea dhidi ya Taifa Stars.
Na shughuli ilikuwa ya moto.
Ile platform ile, fubeki wako, fubeki wako.
Yeah, sure.
Wakati wa Yanga, unaona hiyo? Yanga na Simba kubwa bro.
Sahihi, sahihi.
Na inaenda AFCON inakaba beki, keep full striker ambaye ni top scorer, useme tu Dortmund.
Imetoka Dortmund huko. Top scorer.
Hey, hey, Bundesliga. Anapambana na kina Harry Kane.
Lakini mwanaume kadhibitiwa.
Bro. Hasa hiyo ngazi ya kina Baka kubwa, kina Shabalala wale.
Sahihi, sahihi. Platform ishakuwa kubwa.
Yes. Aishi kama nyani.
Hiyo anazichukua.
Hey, of course. Lakini Kamara kashindwa kudaka cha Msuva. Tunaanza sasa kuulizana maswali sasa, tumweke nani Jumatano sio Alhamisi, you see?
Enda moja. Tumweke nani ba? Kwa hiyo ni maswali.
Yes. Oh yeah.
Sahihi.
Lazima muulizane maswali. Yaani ili useme, na hii nawaambiaga hawa kina Matole. Nadhani kwenye M15 sijawahi sema. Shabalala anielewe hapa.
Sahihi. Na ujumbe anausikia.
Shabalala mdogo wangu. We ni captain wa Simba.
Yeah.
Unaongoza jopo la international players wakubwa.
Sahihi.
Kuna kikosi bora na timu bora. Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Yanga wanachotetea saa hii ni timu yao bora.
Kikosi bora, timu yao bora.
Bora. Yaani ukimtoa huyu ukiingiza mama huyu naye yupo da.
Mama moto
Kochi, unaona kochi benchi limejaa namna hii.
Ah. Sasa.
Umeelewa? Benchi limejaa namna hii. Uongozi umesimama. Ahmed Ally anazidi kuitangaza na kutengeneza mawasiliano.
Sasa.
Mashabiki na gonga.
Yeah.
Hiyo ndio timu bora ya Uchebe, ile Simba ya Uchebe. Hapa Shabalala ananielewa.
Pila biliani bwana.
We Senzo Mazingiza afu anasaidiwa na Babra. Just imagine CEOs tu hao wanene hivi.
Na wana mibavu kukavu.
Of course.
Sasa.
Sabu fullback namba 2 Simba kuna Kapombe kaumia, lakini kuna Zana Kulibali, alafu kuna yule
Kuna zana kule bwana we. Nani?
yupo hapa Tanzania yule jamaa alikuwa anacheza fullback namba 2. Kuja nimsamehe.
Tanzania.
Sio Mtanzania mgeni.
Mgeni.
Yupo. Namtaja sana. Achana naye.
Tumwache.
Kule kuna Shabalala alishindwa kucheza yule Kwasi.
Asante Kwasi. Bwana. Yule jamaa kila kimwaga jana boko anaweka.
Erasto Nyoni, sijui na Josh kaja baadaye Onyango, lakini hapo pote ulikuwa na yule mwa Ivory Coast wawa Pascal Sage, wewe nyinyi James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin, wote hawa kochi bibi, kina Hassan Dilunga, sijui kina Haruna Niyonzima, Fabregas.
Chenga. Pasco Stage. Ah, wewe. Bwana wewe. Enzi hizo hapo kwenye ubora wao. Bwana enzi hizo.
Wewe pale juu pale kuna Meddie Kagere, kuna John Raphael Boko, baadaye anakuja Mugalu. Yaani wewe unajiuliza
Kope moja anasema
hii nini?
Sasa.
That was best team,
Sahihi.
sio best squad
Best team.
against best squad.
Okay.
Kocha Fadlu ananifurahisha, anaendelea kuniambia namba 8 ninao wengi, namba 7 ninao kibao, namba 6 hata yeye Shabalala anabadilishwaga, sengine anacheza yule mgeni yule.
Sawa. Yeah, Valentine Mongo.
You see?
Yeah.
Huku pia yupo yule mwingine badala ya Kapombe kaja Mtanzania mwingine Kijiru sijui.
Kijiri.
You see Kijiri.
Yeah.
Hiyo ndo natakiwa.
Kinatoka chuma kinaingia chuma.
Hivi nani hapa sasa hivi anawaza Yao Kouassi Atola?
Watu hawawazi.
Yanga wanatusaulisha ufikirii. Unaweza ukamuona Nkane winga machachari kabisa ambaye tuliambiwa ni Ngasa mpya.
Hawawazi.
Unaweza ukamwona Duke Abuya kule Maxi.
Uelewi ni timu inachezaje?
Huku Faridi kasharudi kama wingback.
Bwana nasikia mdogo.
Kwa huku elewe kuna Kibabage, kuna Faridi, kuna Boka.
Hapo sasa sijui
Captain wa Yanga namba hana.
Bakari.
Kuna Dickson wanabadilishana, ni captain msaidizi na captain ndo wanabadilishana namba, afu Baka ndo anacheza.
Kuna
Yaani unataka just thinking.
Vipi?
Hicho ni hiyo ni timu bora.
Okay.
Chama leo kufikiriwa aanze nani yeye na Azizi. Can you imagine?
Watu wanapata maswali.
Nadhani kwa sababu ni watu wa mpira watanielewa na maanisha nini.
Sure.
Kwa hiyo naiona kwa Fadlu.
Ananiahidi naenda naendelea kutengeneza timu bora. Kwa sasa nina kikosi kinachoweza kukupa matokeo. Kwa hiyo ni short term plan, mpango wa muda mfupi, alafu baadaye unakuja mpango wa muda mrefu. Dogo anaitwa Jian, fullback namba 2, Jian, unamkumbuka wa Simba?
Yeah. Ah, yeah, Nicholas Gian.
Yes. Unamkumbuka huyo?
Namkumbuka
Kwa kule kulikuwa na Zana Kulibali, Jian na Pacome.
hapo saa nimekumbuka, yeah.
Sasa hebu niambie wawili wa benchi wa kimataifa, Zana na Jian.
Yaani international ziko benchi.
Yes, Kwas huku.
Asante Kwasi ndo kabisa.
Mnamkumbuka yule Mganda Busanda, sijui Busonda, sijui alikuwa wa Simba namba 4.
Ah, anaitwa Po nani?
Alikuwa akienda timu ya taifa Uganda anacheza Simba bench.
Anaitwa Po nini sijui. Bukama sijui Po Bukama sijui kitu kama hicho.
Tutamkumbuka pia. Mimi taratibu, mimi vitu vangu viondoki, yes.
Mdogo mdogo
Kwa vitu kama hivyo, hiko ndo kilikuwa timu bora.
Sawa sawa.
Yaani ule Uchebe akisimama namna hiyo sema
Leo kazi hiyo.
we. So Simba inanionyesha hapo, inaenda hapo, na kwa sasa kwa kombe la shirikisho maswali yangu yataanza kuulizana nao kuanzia nusu finali.
Sio robo.
Ah, no way, why?
Unaiona Simba ikipasua mpaka robo
Mara tano kaingia robo 4 kombe la klabu bingwa.
kombe la klabu bingwa, ashindwe kwenda shirikisho.
Sasa shirikisho nimuulize robo? Ah, no, I can't.
Lakini
I just ask them about semi-finals.
wengi wanasema kwamba huku shirikisho kama wameenda watu wengi ambao wana ubavu huku, kuna akina Berkane ndani.
Wakiwa katika hali gani?
Kwa sasa hivi
Ndio hii Al Hilal ya Omdurman, namba zake ni nzuri Afrika. Huyo Ibenge mkubwa, lakini kwa sasa ana kikosi kinachoweza kupambana na nyota waliokuwepo Yanga.
Lakini
Resources unazo. Berkane it's a brand.
sure.
On the pitch. TP Mazembe si ilikuwa na nyanyaso na Yanga juzi hapa.
Yeah, sure.
Kwa sababu jina kubwa, mengi wameyafanya makubwa, lakini uhalisia kwenye kiwanja haupo.
Yeah. Haupo.
Yes.
Kapoteza mchezo. Sawa sawa. Pengine tumalize na hili JUSTINE KESSY. Tusikupotezee muda wako, pengine majukumu mengine ya kusaidia taifa kwa namna moja ama nyingine. Vilabu vyetu kwa sasa tuseme vimepiga hatua kiasi hicho cha kuweza kushindana na baadhi ya vigogo ambao wamekuwa tishio kwa muda mrefu hapa barani Afrika.
Kigogo
Yaani tuseme vilabu vyetu kwa sasa hivi vimepiga hatua kubwa kiasi ambavyo vinaweza kutunishiana misuli sasa na baadhi ya vigogo ambao wamefanya makubwa barani Afrika.
kama nani?
Hapa tunaangalia Al Ahly, tumeangalia bado
Huko bado.
Mamelodi.
Kwa sababu nao sielewi sasa hivi wanaenda wapi.
Mamelodi.
Eba jamaa alikuwa anaitwa Juuko Murshid.
Ah, yuko.
Akili ilikuwa haiendi, nilikuwa nimestack Juuko Murshid.
Sasa. Sasa.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuwa anacheza Uganda kikosi cha kwanza, akija Simba bench.
Bwana, hapa madini yamelala.
You see?
Yeah.
So nimekupa tu scenario, Pascal Wawa, Juuko Murshid, Erasto Nyoni, wewe bwana wewe anakuja baadaye Josh, una mabeki wanne wa timu za taifa za Afrika Mashariki.
Na Simba ile ilikuwa hatari. Na huku wanafanya makubwa.
Una Josh Kenya, una Juuko Uganda, una Ivory Coast Wawa Serge Pascal, una Erasto Nyoni, one of the talented gifted in Tanzania defenders.
Ganda. Seji.
Wow.
Atiwa nao. Yeah.
Wow. Wanarudi wale kutoka tumefuzu AFCON 2019, yeye na Yondan Kevin Patrick wanatua airport, wanasema wamestaafu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo Paul Crispin Makonda anasema hapana, sitambui hiyo, natakiwa mbakie.
Kwa nini unastaafu?
Wapi wewe uliona mtu anazuiliwa kustaafu ulimwenguni? Famasiara nini wewe?
Shughuli imeonekana.
Jiacheni nyinyi. Hiyo nazungumza jamani, nyie Simba nyinyi. Na Erasto alikuwa hana kikosi cha kwanza uhakika.
Kweli.
Hana, kwa sababu Erasto alikuwa anatumika namba 8, 6, 4, 5, replacement yake anacheza namba 2.
Sahihi.
Lakini kikosi cha kwanza timu